Digala haukuwa nchini, lakini wakati unarudi bila shaka utakuwa umekutana na taarifa za kwamba Wizara ya Michezo inafikiria kuanzishwa kwa kozi za uchambuzi, kwa maana kwamba kuwe kuna kozi maalum watu wanaenda kusomea uchambuzi. Kwanza unafikiri hili lina tija kwenye kuwepo tu kwa hiyo kozi, bali na kwamba tunalihitaji ama vipi, lina tija kwa taifa letu?
Lina tija. Unajua hakuna jambo lolote ambalo linafanyika bila kulifanyia kulisomea, kulifanyia research na kuambuzi ni maanake kuna jambo ambalo nalizungumza kwa kina kiufundi au vipi au kwa kutumia kitaaluma. Kwa mfano wako wachambuzi wa masuala tofauti tofauti. Kuna mchambuzi aliyebobea kwenye masuala ya uchumi, maanake uwezi ukawa na umesomea mambo ya engineering au umesomea sayansi ya kilimo ukaja ukawa mbobevu kwenye kuchambua masuala ya uchumi. Obviously aliyesomea mambo ya uchumi na fedha anaweza kuwa kwenye position nzuri sana ya kufanya analysis ya jambo linalohusiana na masuala ya kiuchumi, kwa maana kupata cheti.
Sasa Digala, hapo hapo nataka kukatishe. Wewe kama mzoefu na mkongwe kwenye hii fani, unaona kuna kitu kinapungua kiasi kwamba watu wenye mamlaka na hii michezo wanafikiria hadi kuleta kozi ya uchambuzi?
No, naendelea pale pale kwamba mwisho wa siku ukiangalia kwa ile statement kwa udogo unaweza ukaitafsiri na ukapata maana ya kwa udogo, lakini ukiangalia kwa picha kubwa na ukawa positive utaiona kwa picha kubwa na utaiona kwa mantiki kubwa, si ndio? Kwa hiyo mwanzoni wakati anazungumza Mheshimiwa Ndumbaro, yeye akazungumzia kuwa more of wazalendo, yani tujaribu kuzungumza vitu ambavyo ni positive kwa ajili ya kuwajenga wanaokwenda kwenye mashindano, tusizungumze on the negative side ili kuwa demoralize vitu kama vile. Lakini huyu anapokuja kuzungumzia watu kwenda kusoma, mimi I second an idea, umeelewa? Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamekuwa influenced, si ndio? Na ni kitu kizuri, umeelewa? Na ndio maana mwanzoni kana kueleza kwamba ili uweze kuaminika na kile unachokizungumza ni lazima kwa namna moja ama nyingine uwe umeshiriki before, sio? Uwezi ukauchambua mpira kama hujawahi kupiga hata daladala, ni ngumu. Lakini unaweza ukaenda darasani ukasoma, si ndio? Kwa hiyo ukawa na knowledge, ukafanya analysis based on qualifications, inaruhusiwa. Kwa hiyo ni wazo zuri kwenda kuongeza uwezo. Hakuna mtu yoyote ambaye anafanya jambo hahitaji kujiongezea uwezo. Hata kwenye mataasisi yetu haya ambayo tunafanya kazi, unaweza kuwa umefanya kazi miaka 10, lakini kama uko kwenye taasisi ambayo haiandai short courses, si ndio? Haiandai courses za kuwaongezea uwezo wa wafanyakazi, manake au wafanye waendelee kuwa bora, au wafanye waendelee kuwa current. Kwa hiyo issue ya kusoma ni ajenda kubwa, umeelewa, ambayo mimi ni namna ambavyo labda wanatofautiana namna kuipokea, lakini ni kitu kizuri ambacho kwa wale ambao wanatamani kuja huko, sababu kuna vijana wengi sana ambao wamekuja huku wanatamani, wanapenda. Unajua michezo ni kitu ambacho ni popular Tanzania. Wanatamani na wenyewe waweze kuwa sehemu ya kutoa mawazo yao, lakini wana lack utaalamu, wanakosa sehemu ya elimu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri.
Tupo kwenye hatua ya nusu fainali, yupo Nigeria, Ivory Coast, yupo Congo. Kwa haraka haraka unamwona nani fainali?
Finali South Africa na Congo.
Wacheza fainali.
Ndo maana yake, si ndio swali uliloniuliza?
Asante sana.